Mchambuzi wa soka, shabiki wa Simba, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kidogo kiasi.
Unakumbuka ulichoniahidi?
Ya, nakumbuka.
Hebu tukirudie. Tuanzie hapo kwenye ulichoniahidi.
Nimesahau. Nimesahau kwa sababu ya matokeo yamenishtua.
Uliniambia alama tatu mnachukua na mnaongoza ligi.
Yeah, of course nikwambia hicho ndicho ambacho nilichokitegemea. Lakini kama ambavyo nilivyokueleza hapo awali, nilikwambia leo utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu tunakwenda kukutana timu mbili nzuri. Singida Big Star kama nilivyokuambia hapo awali ni timu bora kwa sasa hivi. Wamesajili vizuri this year. Wamejiandaa, wamewekeza kwenye benchi la ufundi, wamewekeza kwenye timu. Quality player ambao wanao ni timu ambayo imekuja kutoa changamoto na chachu kwenye ligi kuu NBC Premier League. Ukiwaangalia wanavyocheza, wanacheza katika low pressure. Hawana pressure hali ya juu kwa sababu wana maturity player ambao wanaweza wakafanya chochote katika uwanja. Wanaweza wakupa kile ambacho unakihitaji. Ukiangalia kiufundi leo hata kocha Hansi Van Pluijm alivyokuja na mfumo, alikuja na mfumo wa 4-3-3. Mfumo ambao unambeba kuwa na viungo watatu katikati. Wakishambulia wanakuwa na shape ya 3, lakini wakikabwa au wakishambuliwa wanakuwa na shape ya 5 against 1. Sio nzuri. Maana yake nini? Viungo wawili katikati, wings wawili wanakuja katikati pamoja na namba 10 mmoja wanakuja kuwatengeneza katikati. Watengeneza kitu kinaitwa complex block eneo la katikati. Kwa hiyo unajikuta kwamba walijiandaa kwamba tunakuja kukutana na timu ambayo ni kubwa, timu ambayo ina jina kubwa nchini, timu ambayo ina weight kubwa ya hali ya juu. Kwa hiyo tuende kwa umakini na kwa tahadhari ya hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana wakacheza katika muundo huo. Hata ukiangalia goli ambalo wamelipata Singida ilikuwa goli ambalo la kushtukiza. Yeah, na wakapata chance moja ndio hiyo hiyo ambayo imezaa goli. Hakuna chance yoyote ambayo ametengeneza ambayo ilizaa goli dakika zote 90. Kwa hiyo ukiangalia kiufundi Hans Van Pluijm amefanikiwa hapo. Walikuwa tukiwashambulia wanatengeneza hiyo shape ya 5 against 1. Maana yake nini? Wanakuwa na wachezaji watatu, midfield wawili katikati ambao ni pivot double strike, pivot midfielder pamoja na wings wawili wanakuja katikati pamoja na namba 10 mmoja wanakutengeneza hiyo inaitwa ni complex block. Kwa hiyo inakuwa ni ukuta mgumu kupenetrate kama hauna mtu ambaye ni magical, mtu ambaye ana uwezo wa kupaka mafuta kupita katika mtu kama Augustine Okrah, mtu kama Chama ndio ambao wangeweza kubomoa ukuta huo. Kwa hiyo unajua kwamba wamefanikiwa hilo. Lakini kitu kingine, sisi wenyewe forward zetu zimekosa umakini wa hali ya juu leo. Otherwise tungekuwa na umakini kwa chance ambazo tumepata nne, chance moja umeona amepata pale Moses Phiri kakosa, chance amepata Kibu Dennis kakosa, kuna chance amepata Othman Sako zaidi ya mbili, zote hizo zingeweza kuzaa magoli. Kuna mechi kubwa kama hizi, once you get a chance ndio ambako unaitumia chance hizo. Hauna mantiki, hauna guarantee ya kupata chance nyingi kwa sababu ni mechi kubwa. Mechi kubwa inapotokea chance moja unatakiwa ifanyie kazi. Kwa hiyo zile chance nne tungezifanyia kazi, tungeweza kupata matokeo mazuri mechi ya leo. Kingine, ukosefu wa key players kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka pamoja na Augustine Okrah kwenye kikosi imekuwa nao pia ni sababu ya sisi kutofanya vizuri leo. Umeangalia timu ilikuwa inajifunga wakati fulani, timu ilikuwa haifungui. Tukawa tunatumia wings sana na ni
Pengine ushindani umeuona leo katika mechi hii?
Yeah, ushindani uko hali ya juu sana. Kuna bato kubwa sana pale katikati, mtu kama Bruno Gomes, wow, what a player. Ni player mzuri sana, tumia amenikosha. Mtu kama Danilo Federico alikuwa ni wings ambaye ana alternate katikati, ana alternate kushoto kwenye left wing, lakini alikuwa anasumbua sana upande wa kushoto. Ni mchezaji amecheza vizuri, amecheza superb sana. Mtu kama Rodrigo kafanya wonders. To me mchezaji alinikosha kwangu mimi ni mtu kama Peter Banda. What a player. What, hiyo ilikuwa ni sabu nzuri sana ambayo ndio imekuja kuzaa matunda. Kwa hiyo ukiangalia vikosi vyote pamoja na formation ambayo ametumia Juma Mgunda 4-2-3 4-2 4-2-3-1, lakini na sababu aliyoifanya kumtoa Jonas Mkude kumuingiza Peter Banda. Wow, amerejea huyu anaitwa Puti ni nani, Mzamiru Yassin kwenye eneo lake la kiungo, ameweza kufanya combination nzuri na Sadio Kanouté, wakawa wawili wakatengeneza complexity pale katikati, ndio ambako sasa timu ikaanza kufunguka na ile mikimbio ya Peter Banda tukanufaika nao. Peter Banda anakimbia kulia, Popo Ousmane Sakho anakimbia kushoto, kushoto pamoja na Kibu Dennis na interchange, ndio ambayo tumepata goli la kusawazisha. La sivyo tungeweza kutoka tumefungwa hii mechi ya leo.
Na Peter Banda amepata majeraha.
Yeah, of course ukiangalia alivyocheza na namna ambavyo walikuja na kuipania game na walivyoipania Singida. Singida unajua second half wamekuja na mpango mwingine, mpango kazi kwamba tumeshapata goli, sasa tunakwenda kutengeneza kulizuia ile goli lisiweze kurudi, kwamba huu ndio ushindi tayari, hatuna cha kupoteza tayari, hiki ndicho ambacho tumechuma, kwa hiyo tunatakiwa tukiprotect in any cost. Na ndio maana wamecheza katika lower block na shape ambayo alitumia katika formation ambayo ametumia Hans van Pluijm, kabadilisha mfumo kabisa, katumia mfumo wa 4-2-2, 4-2, ilikuwa 4-4-2. Unaelewa maana yake nini? Viungo wengi katikati ili waweze kumiliki nini? Kumiliki mpira na hatimaye kuweza kumiliki goli ambalo tayari kwa chapata Kama mtaji kwa first half. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni mchezo wa kimbinu kwa sababu ni mchezo mkubwa. Siku zote mchezo mkubwa wakati mwingine hutaki kucheza vizuri, isipokuwa utakiwa kucheza kimbinu, akili na maturity players ambao utakuwa nao na quality players ambao utakuwa nao ndio wanaweza kaamua mchezo katika mchezo husika. Kwa sababu wakati mwingine timu bora sana inaweza isipate matokeo, ikapata matokeo timu ya kawaida kwa sababu imecheza kimbinu. Kama ambavyo unaona chance ambavyo Singida wametengeneza magoli hazidi chance mbili au tatu, lakini sisi tumetengeneza chance zaidi ya sita, tumefanyia kazi chance moja ambayo tumepata goli. Kwa hiyo to me ilikuwa ni mchezo mzuri, ingawa referee wa mchezo hakuwa fair upande wetu, ametunyima penalty zaidi ya tatu za wazi kabisa.
Penalti tena.
Penalti tatu, umeona penalti ya Pape Ousmane Sakho pale ameweza kutunyima, lakini pia kuna beki ameshika pale katunyima penalti. Kwa hiyo penalti zaidi ya tatu tumenyimwa. To me bado kuna makosa mengi ambayo hawa referees wetu kupitia coaching, kupitia referee association ambao wanayo bodi ya ligi wanapaswa kujifunzwa. Sio kila siku wao wanafungiwa michezo kama Florentina, kama Deda Florentina leo afungua miezi 6 kwa sababu ametoa ushindi kwa Yanga dhidi ya Geita. Kwa hiyo unamfungia leo miezi 6, lakini Geita ameadhibiwa. Geita ameumia na Yanga amenufaika. Sasa which is which? Hiyo inakuwa sio. Kwa hiyo bodi ya ligi, TFF pamoja na chama cha waamuzi wanatakiwa jitathmini kikweli. Kila siku makosa ya waamuzi wetu ni yale yale. Kwa hiyo to me bado nawapa moyo mashabiki wenzangu wa Simba, timu tunao ni nzuri na hii timu ni kubwa na ubingwa bado, na bado tuna chance, na bado tuna chance ya kugombea ubingwa na timu ni kubwa na tutafanya vizuri. Hopes tunajiandaa na game inayofuata tarehe 16 Benjamin Mkapa. Atapigwa mtu kama ngoma siku hiyo. Kwa hiyo kwa hasira ambazo sisi tunazo, kama unavyojua Simba Sports Club tukitoa kujeruhiwa huwa tunakuja na consistency ya hali ya juu. Huwa tunakuja na ari pamoja na morali ya hali ya juu. Kwa hiyo natoa onyo kwa anayekuja Benjamin Mkapa ajipange, atapigwa goli nyingi za kutosha.
Shukrani sana.
Shukrani.